Waje inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Fahyma. Fahyma bana ameweza kuposti picha mbalimbali kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, lakini sasa maoni ya wadau baada ya kuposti picha hizi. Kumbukwe siku ya jana Fahyma alikuwa amealikwa kwenye shughuli sehemu fulani. Ukiachana na kualikwa, Fahyma ni mwanamitindo. Jana alitoka na vazi moja, ametokelezea kinomanoma, amependeza kinomanoma. Ukiachana na wanamitindo, Fahyma ni mwanamke ambaye akivaa nguo inamkaa. Kuna wanawake wengine unaweza ukavaa nguo isikukaa, yani wanasema kwamba hana mwili wa nguo, lakini Fahyma ni kati ya wanawake ambao wana mwili wa nguo, yani akivaa anapendeza. Kiukweli hapa Fahyma amependeza kinomanoma. Ukiachana na kupendeza kwake Fahyma, wadau wamekuja na kumshambulia vikali. Kama huyu hapa, yeye alikuja akasema kwamba tatizo ufupi tu, kila kitu unacho dada. Yani tatizo ni ufupi tu, kila kitu unacho, uzuri unao, una mwili wa kupendeza, ukivaa unapendeza, ni mrembo, ni mwanamitindo na kila sifa anayo, lakini tatizo ni hili, tatizo ni moja tu, tatizo ni ufupi. Lakini Fahyma naye akaja akamjibu akasema kwamba urefu wa nini mimi, akaweka emoji za kulia, akaweka emoji za kulia kisha akaweka emoji za kucheka. Kwanza wewe fuatilia, mademu wote wafupi duniani ndo wazuri na ndo wanasumbua hii dunia. Akaweka emoji za kucheka. Hao warefu ni kwa ajili ya maonyesho tu kama sanamu. Unaambiwa demu mrefu ni kwa ajili ya maonyesho tu kama sanamu. Kama wewe una demu mrefu, Fahyma amesema kwamba huyo demu ni kwa ajili ya maonyesho kama sanamu. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika comment yake, akampigia makofi kisha akacheka akasepa zake. Akaja akasema kwamba kumbe unasumbua dunia, nilikuwa sijui. Lakini huyu hapa akasema kwamba hata mimi ni mfupi jamani. Lakini huyu akasema kwamba kuwa mfupi kwani ni dhambi jamani, kuwa mfupi kwani ni dhambi. Lakini huyu hapa akasema kwamba hiyo nyonyo moja wamesahau kunyanyua. Da, hiyo nyonyo moja wamesahau kunyanyua. Lakini Fahyma akaja akasema no, tulitaka iwe hivyo dia. No, tulitaka iwe hivyo dia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shangazi, ukikutana naye live ni mzuri zaidi ya EG. Yani ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri kinomanoma. Lakini huyu akasema kwamba mashallah, wewe ni mrembo. Lakini huyu akasema kwamba kama Bobrisky ila umependeza mashallah, kama Bobrisky ila umependeza mashallah. Lakini huyu akasema kwamba wamezulumu filter makeup wakuachie wawachie wao. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba da, kweli umenichekesha, eti mademu wafupi ndo wanatikisa dunia. Dunia gani hiyo unayozungumzia? Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady, wote ni warefu, wewe huwezi ukaingia hata nusu. Unaambiwa Wema Sepetu, Wema wa Sepenga, Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto ni warefu, yani Fahyma hawezi kuingia hata nusu. Lakini huyu hapa akasema kwamba Fahyma yuko sahihi kabisa jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba hako nako, akaweka emoji za kucheka. Akajajua kama kana wanawake wafupi ni kama tomboy. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu naye akaweka emoji za kucheka. Mwanamke hata uwe mzuri vipi, ukishakuwa mfupi tayari unaonekana kama una kilema. Yani ukiwa mfupi hata uwe na urembo gani na urembo wa aina gani, tayari unakuwa umejipunguzia maxi. Unaambiwa ukiwa mfupi tayari unakuwa umejipunguzia maxi. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba Hamisa Mobetto, Wema Woya tayari, Rose Ndauka na wengine wote ni wafupi na ni wazuri, ni warefu. Mfupi ni wewe na Lulu tu, tena Bahati ilipita. Lulu utotoni alitolewa na Fahyma. Lei akamtia Azawise akaweka emoji za kucheka, nyie wafupi jinyongeni tu. Lakini huyu hapa akasema maneno ya mkosaji hayo, ungekuwa mrefu usingerudia matapishi. Maneno ya mkosaji hayo, unaambiwa ungekuwa ni mrefu usingerudia matapishi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba msiojua Beyonce, Kim Kardashian, Zari, Alia, Gladen, Selena na kadhalika ni wafupi na ni wazuri kuwashinda nyie. Mzuri ni mzuri tu jamani. Lakini huyu akasema kwamba sio kweli, hakuna mwanamke mzuri mfupi, hata awe na sura nzuri na shepu, ila ameshakuwa mfupi haonekani hata ukumbini. Ukisha kuwa mwanamke mfupi hata uweje jamani, wewe ukisha kuwa mfupi ni umeshakuwa mbaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sikubaliani, ila kwa hapa kanifurahisha jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba anasema woya kafanyeje na sidingo zenu wewe, achana kulinganisha woya na vitu vya ajabu wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba mtetezi wa wenu niko hapa jamani. Lakini huyu akasema kwamba ndio ukweli umesemwa, wanawake wafupi ni wazuri, tumepata mtetezi wetu jamani. Wanawake wafupi ni wazuri na tumepata mtetezi wetu jamani. Hayo ilikuwa ni maoni ya wadau mbalimbali baada ya kuposti moja posti hiyo na wadau kumshambulia vikali Fahyma.